Alright. Hujambo popote pale ulipo, ni wakati basi tuingie katika sehemu ya VIJIMAMBO. VIJIMAMBO, tuangazie tabia chwara ambazo kama una hii tabia, kama uko nayo, achana nayo, maana itakuland mahali pabaya. Naam, ni wakati tupate kuangazia tabia chwara hii leo. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Na kama unajiunga nasi, make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, eh? Naam. Of course katika hizi mapitapita, of course, nilikuangazia pale. Kuna kisa kimoja cha mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaelezea rafiki zake masaibu ambayo amepitia. Dada huyu anasema kwamba pale kazini aliajiriwa kazini kwenye kampuni moja, na amekuwa akiendelea vizuri, lakini kuna jamaa amekuwa akimrushia mistari, wanakuja, oh unajua, oh unajua, lakini yeye anaangalia anaona huyu ni mzuri, huyu yeye. So akaingia akakubalia huyu, akakubalia yule mwingine, akakubali. So akafika wandugu watatu. So amesema kwamba amewapenda kila mmoja na kiwango ya kwake, lakini kuna mmoja mwenye anapenda sana, mwenye hata angetaka kuolewa naye immediately ni sawa. Lakini la kushangaza ni kwamba walifika mahali wakajua kwamba huyu anasema na mchumba wangu tunaanza kupanga harusi, alafu anagundua hata mimi na mchumba, alafu akisema nani, ni Jen, Jen mgani? Si huyu Jen tunafanya yule anakuwa kwa ile department. Anasema hapana, hata mimi sini. Ndio wakajua, aha. Na mwingine akasema hata naonaga nani akitembea na yeye sana, hebu acha tumuulize. Wakaenda wakagundua kwamba Jen amewakubalia wote. Kwa hao wote of course aliwapenda, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa anaona huyu kabisa, akiniambia ni kesho tunafanya harusi kabisa, nimeingia box kwa hao wote. Lakini ujinga wake ni hakukataza hao wengine, akakubalia wote. Swali nauliza kwa mtu mwenye tabia kama hii, awe ni mwanadada au ndugu, unapoenda unachumbia wanadada sita, unapoenda unachumbiwa na ndugu watano, wewe utaolewa na nani? Utaoa yupi? Wanasema mtaka vyote ukosa vyote. Fika mahali fanya uamuzi. Ni tabia chwara kufika mahali ambapo unaanza kupimanisha wanaume kama cabbage. Huyu unainua cabbage gani mzito? Yaani nani ako na weight nzito? Nani ako na pesa? Nani anakaa handsome? Nasema tall, dark and handsome. Wewe chagua. Kama ni mambo ya uchumba unafanya hivi, chumbiana na mmoja. Ukiona it's not working, malizaneni na yeye, Mungu akusaidia kuelekeza kwingine, unaweza chumbia mwingine, that is okay. Lakini kushikanisha wawili, watatu, wanne, watano kwa wakati mmoja, hiyo ni kuchezea ndugu wenyewe, hiyo ni mchezo, hiyo ni kuwachezea. Kwa hiyo popote pale ulipo nakwambia hivi, wacha kuchezea wanaume wenyewe, wacha kuchezea wadada wenyewe, ni tabia chwara. Huyu dada alikuwa anasimulia marafiki zake masaibu ambayo aliyapitia, kwa sababu alienda amechumbia watu kadhaa, amechumbiwa na watu kadhaa na wote amewaambia ndio. Kuna hata watatu ameambia ndio, na kuna mwingine mmoja alikuwa amemweka pending. So huyu mmoja anajaribu bahati yake, na sasa hivi walijuana na wote wakamtupa, wakasema huyu kama anafanya hivi sasa, hata ukioa utakuwaje sure kama mtoto ni wako? Maana unaoa mtu ambaye ako so generous, kwa hivyo utajuaje ni wako? Ni tabia chwara. Nikwambie hivi, kama wewe ni mmoja wao mwenye tabia hii, uko so generous ama una tamaa ya pesa ama hii ni tabia mbaya, haitakusaidia chochote. Kuna watu sasa hivi hawajaoa, hawajaolewa kwa sababu ya hii tamaa. Roho ya tamaa hii inakuzunguka mpaka unafika mahali unaona wote ni wasupu, ama unafika mahali unaona wote wana pesa, na mwenye ana pesa unaona labda ni mzee wenyewe. Yaani unafika mahali unaanza kuona vitu mpaka unachanganyikiwa. Una wengi mpaka unachanganyikiwa, ama una wengi alafu anakataa wote. Please, acha hiyo tabia. Tabia nzuri ni amua mara moja, fanya uamuzi na move on, au sio? Kwa hivyo kama una hii tabia chwara, achana nayo. Tabia chwara hapa nataka. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye VIJIMAMBO wakati huu nikikwambia achana na tabia chwara. God bless you. Make sure umesubscribe hapa chini. Kuna neno tu subscribe na click tu neno subscribe. Nikisambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, na hapa kando kuna notification bell, alama kengele, click your notification bell na Mungu akutende wema. Na zaidi pia weka comment yako hapa chini na nashukuru zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.